Online TV.
Sawa.
Lakini tuna wasiwasi huo, ila tumeyaona haya yanayotokea hapa.
Ndio.
Utauza nyumba au atakulaghai muuze nyumba mkajenge kwingine, lakini wanao kesho na kesho kutwa watakuja kupiga mawe kwenye kaburi lako.
Ndio. Tukiuza mheshimiwa, mimi nakuja tena hapa na nitakuhakikishia kwamba twende ukaone makao yangu mapya.
Kwa nini msiwaandikishe watoto? Kwa mfano una mtoto mmoja yuko form 2, huyo anaenda wapi?
Tukiwaandikisha watoto
Si anasoma? Mwingine form 6 wanafunzi.
sawa, nakubali, lakini tukiwaandikisha watoto kati ya sisi mmoja wapo anasimama kwa watoto ili mwingine apate shida. Sasa bora kila mmoja achukue chake, mimi nichukue watoto wangu ili huyu apate usalama zaidi, apate raha yake, tupane.
Yaani mimi
Naam.
ningekuwa wewe katika hali ya kawaida, jambo la kwanza unatafuta mali kwa ajili ya wanao.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Leo Mungu kawajalia wote wawili mmechanga, huyu katafuta jasho lake na wewe umeleta jasho lako, mmejenga, iko kibanda mlicho nacho.
Ndio.
Leo mnataka watoto hao wakimaliza shule wahangaike kuanja anja mitaani, hawana makazi.
Mimi baba yao nitawatengenezea sehemu nyingine ya kuishi. Lakini ukisema mheshimiwa mkuu wa wilaya,
Lakini unakumbuka kama huyu mama ulimkuta akiwa na kibanda chake cha tope,
kibanda chake cha tope kakiuza na mimi nikiwepo, tumeuza.
tena unakiri tumeuza.
Tumeuza kwa sababu ya hatarishi, sehemu hatarishi ambayo kile kibanda kilikuwepo.
Leo ulimshawishi mwenzio.
Sawa, nakubali.
Yaani nikwambie hivi, hii nakwambia kama rafiki yako.
Mngeniacha kidogo. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Na sisi huwa tuna vikao vyetu.
Sawa.
Sasa tunatoa siri za vikao.
Sawa.
Ili ukileta hata kwenye vikao vya Nzengo, watu wote watakushangaa.
Sawa.
Mama wa watu huyu uliyemshauri kwamba uza eneo lako, tununue eneo lingine tujenge, mkajenga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo unamwambia tena auze, alafu baada ya kuuza mgawane.
Yeah. Ndio.
Wale watoto wanaenda kuishi wapi? Watu wa ustawi wapo. Haya, tusaidieni, haki za watoto zimekaaje, watu wa ustawi wa jamii. Na wajumbe msije kuchanganya mkubali kuuza hiyo nyumba. Haya, mtu wa ustawi.
Mheshimiwa, hapo
Haya, ngoja kwanza atakusaidia.
kwenye haki za watoto, baada ya baba na mama kutengana, tunaangalia watoto watakuwa kwa nani, tunaangalia mazingira, aidha ya baba au ya mama, yupi atakuwa anaweza kuwatake care watoto. Lakini wakati huo huo pia tunaangalia na age ya mtoto. Mtoto anasema yeye anataka kuishi na nani, kwa sababu watoto wake ni wakubwa, pia tutazungumza nao, wao wataangalia baada ya wazazi wao kutengana wanataka kuishi na nani. Kama wanaosema wanataka kuishi na baba wataishi na baba.
Haya, tukuachieni hili.
Be?
Mnalimudu?
Tuna nini?
Mnalimudu?
Tunalimudu.
Haya,
Nafikiri wangefika ofisini tukalimudu.
tunawaachieni hili, lakini ofisi ya DSO chukueni dawati la jinsia pia, isije katokea hapa baadaye tukaja kunanilia watu watakuja kunyongana.
Haya,
Mheshimiwa, nilikuwa naomba kwanza nipate ushahidi kutoka kwa huyu mtoto kwa jinsi anavyosema kwamba anawahudumiaga kutoka shule mpaka sasa hivi anapo nani.
Haya, mpe aseme kidogo, lakini utambue na huyo ni baba eh.
Naomba aongee huyu mtoto.
Usione vyombo vya habari ukavuka mipaka, utapata laana.
Asante mkuu wa wilaya. Hayo yanayoongea baba sio ya kweli, ni ya uongo kabisa, kwa sababu hata ukimpigia simu baba, mimi na shida kiasi fulani, anakwambia mimi sina hela, sina hela kabisa. Mwambieni mama yenu, nyinyi si mnakaa na mama yenu, mwambieni huyo mama yenu. Na hata wadogo zangu wao kutoka shuleni huko wakija anapa shilingi 20,000 au 10,000, watoto bodi wana mmoja anasoma Chalinze form 2, huyo mwingine anasoma ya serikali, huyo mwingine anasoma hapo bado anasomeshwa na nini na au wa nini Tibaijuka, kwamba anavyohapa shilingi 10,000 pocket money wanapata wapi?
Wanasoma boarding wapi? Shule ya private au ya serikali?
Na hiyo 10,000 je, ndio wanaenda kufulia ndio wanaenda kupikia mafuta ndio nini? Haitoshi.
Haya, kumbe hata watoto jamani wengine mnasaidiwa. Haya, mimi naomba rafiki yangu na mama hapo, naomba mje ofisini tuzungumze, lakini mpango wa kuuza haupo.
Sawa.
Tushauriane na wewe pia upate muda. Na Mungu anaweza kukusaidia ukaelewa vizuri kwa nini tunataka tuzungumze. Leo unaweza ukatoka hapa, nikwambie kaka yangu. Leo unayo nguvu, inawezekana umepanga au umejenga tena. Bado umepanga. Mungu anaweza akakupa mtihani wa maradhi, ukashindwa kujiendesha, ukashindwa kupata hata mtu akuhudumia, nyumba za kupanga ikawa kero. Siku moja utarudi nyumbani, watakao kufaa ni wanao na nyumba yako. Kwa sababu toka 2005 wakati wa kampeni ulienda ukarudi, kibanda kile kile kikawafaa. Sasa huwezi jua tena ya Mungu mengi. Tunayo mitihani mingi tunaiona kwa wenzetu. Inafika mahala afya tena na uzima na jeuri vinaondoka. Wanaokufaa ni yule yule. Mimi nakwambia ukweli, huyu mama huyu pamoja na kero zote, ila nina uhakika siku ukipata maradhi yanayokuweka chini, huyu atakuja kukuuguza. Huyu atakuja kukuuguza, kumuuguza mzazi mwenzie. Nakwambia ukweli, mpaka mtu aliyekupigia magoti, aliyekubali akauza kibanda chake akarudi tena mkaanza maisha, huyo anaka upendo upendo na wewe. Watoto watano ni wengi, kuna bondi ya wale watoto. Hata ufanyeje ile bondi ya watoto, damu nzito, nyewe mshakuwa wazazi. Mimi nakushauri ndugu yangu, badilisha mawazo, fikiria upya. Wewe bado una nguvu, unaweza kutafuta nguvu ukajenga eneo lingine, basi fanya ile umewapa wanao. Haya, sema neno.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, suluhisho la mgogoro huu ni kuuza, kugawana, kila mmoja achukue chake.
Haya. Haya, mimi naomba muitishe hizo karatasi zingine muangalie, alafu na Jumatatu mfike. Watu wa ustawi chukueni details. Ni tarafa gani hiyo? Beatrice chukua. Wameenda BAKWATA. Kuna shehe hapa yoyote? Au aliyesoma soma anaijua dini, au mzee mwenye hekima? Mzee yoyote ambaye hata kama kidogo anauelewa wa maisha, njoo hapa. Umshauri mzee mwenzio.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nimesikiliza kwa makini sana huu mgogoro, lakini kwa mafunzo yetu ya dini ya Kiislamu hayafundishi hivyo.
Sogea hivi hapo, angalia huku kidogo.
Kwa hiyo
Rudi nyuma. Nyuma, nyuma, nyuma. Sauti ili ipatikane.
alichokuwa anakizungumza baba hapa hakiendani na mafundisho ya Mwenyezi Mungu hata kidogo. Mwenye jukumu la kutunza watoto na mke ni baba, na atambue kwamba na yeye alizaliwa na mama, na atambue kwamba na yeye ana watoto wa kike, na atambue kabisa kwamba na yeye alikuwa na bibi yake. Huu ni unyama, haukubaliki. Hivi vitendo havikubaliki hata kidogo. Swala la kuuza nyumba halipo kwenye dini ya aina yoyote. Mirathi inagawiwa kwa watoto. Mama hana mirathi kwa mujibu wa sheria za dini ya Kiislamu. Sasa mnapokuwa mnatengana, dini imeweka wazi, mkiachana muachane salama. Hakuna aya yoyote ile iliyosema watoto wawe wa mama au wawe wa baba.
Wema.
Watoto ni wa baba kwa sababu yeye ndo alioa. Kwa swala la nyumba ni mali za watoto. Kwa hichi anachokifanya sicho, na haya maamuzi anayachukua yeye tu mwenyewe kwa sababu ya ukatili wake. Fikiria leo Pata mtihani utaenda wapi? Sisi wanaume tuna mambo mengi. Kwani huyo unayetaka kumleta sio mwanamke? Au utaishi peke yako? Au wewe hujazaliwa na mwanamke? Au huna mtoto wa kike? Akifanyiwa hivyo unavyomfanyia mke wako utafurahi? Ukitoa
Haya, imetosha. Asante sana.
haya.
Kuna nakala ya maamuzi yalifanyika yanayoelekeza uwe unawatunza watoto kwa kulipa kiasi cha shilingi 80,000. Uliwahi kutekeleza hili?
Nilikuwa natekeleza mheshimiwa.
Unatoa ushahidi au unafanya Una ushahidi? Kwa sababu umeambiwa ruling ya kutunza watoto unatakiwa uwape shilingi 80,000 kila mwezi. Je, ulikuwa unaipeleka?
Nilikuwa naipeleka mheshimiwa.
Ulikuwa unampa nani?
Nilikuwa nampa yeye mama mtoto yeye.
Ulikuwa unampa lini hiyo?
Wakati ilipokuwa inahitajika nampa.
Sasa hivi unampa? Manake watoto si bado wanatakiwa kuendelea kutunzwa na wapate hiyo 80,000.
Sasa hivi simpi kwa sababu ya hali ya kiuchumi, na wapa tu vijana wenyewe wakirudi shuleni na wapa hela wanaotaka kwenda shuleni. Wale wanaosoma na wapa hela zao.
Unawapa shilingi ngapi wakienda shule kama hivyo?
Zile ambazo wao wananiambia wanazihitaji.
Dada anasema 10,000.
Wapo wenyewe ambao wanaohitaji, wanaokuwa na msaada kwao.
Una watoto wangapi wa kike?
Wa kike wako watatu, wa kiume wawili.
Hasa hawa mabinti unawapeleka wapi? Hivi kaka, haya tunaoyasema tunaopigana pigana nao huko Manzese, Riverside, Sinza, unayajua lakini asili yake. Hao waende wapi? Wangapi wameolewa kati yao?
Ni mmoja tu.
Mmoja. Hao wawili wanakaa na nani?
Hao wawili wako chini yetu.
Chini ya mama, chini yetu. Wewe hujawatunza wapi hela?
Sawa, chini ya mama sawa.
Au unawatunza?
Na watunza ndio.
Huyo yuko chini yako.
Yuko chini yangu huyo.
Mbona anasema umpi hela?
Basi tu maamuzi yake tukaamua kuongea hivi kwenye hadhara hii.
Haya, huyo ni mkubwa, labda inawezekana umri wa kutunzwa na baba umevuka. Haya. Sasa anaenda kukaa wapi? Ukishaiuza hiyo nyumba.
Kama nilivyosema,
Kwa sasa hivi mnaishi wapi? Kwenye hiyo hiyo nyumba ambayo ndio yeye anataka kuuza. Yeye anaishi wapi?
Malamba mawili.
Kwenye nyumba nyingine. Si ndio kaka?
mimi nimepanga hao nimewaacha katika ile nyumba. Kwa sababu tulivyotengana
Unafanya shughuli gani ndugu yangu?
huyu mwenzangu alikataa kutoka.
Kaka, unafanya shughuli gani?
Mimi piga picha.
Mpiga picha. Tena utakuwa unakuja kupata matukio kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya.
Sawa
Sawa? Lakini tukubaliane uuzi nyumba.
sawa. Mimi nataka
Tenda si unaona wanao hao? Haya, mwanasheria wewe sogea pale na mwanasheria sogea pale. Muwashauri tumalize hili jambo kisheria. Mtendaji mshauriwe.
Wanaomiliki mirathi ya nini? Wangevutana kama mtoto kafa, waangalie stahiki ya baba ni ipi na ya mama ni ipi. Watoto wako hai. Sehemu ambazo ana nafasi kubwa kidini mzazi, haswa kubwa kabisa ni kitendo akiwa ni mdogo, hajawahi kuingiliwa, anataka kuolewa, na wenye nguvu ni yeye na babu mzaa baba ambao wanaitwa waliju mujnibu, ndio wenye maamuzi kusema wewe ni hivi, tutachukua sisi. Lakini pia baada ya kukaa kuangalia stahiki na maamuzi ya kwa nini aolewe na huyu, kwa kuangalia picha yake. Hii ishu ya mirathi ya kuijadili, huyu wameshakuwa watu wazima baleghe, wanamiliki mali kama wengineo, lakini pia wanategemewa kurithiwa kwa familia zao zinazokuja mbele. Sio sehemu ya kujadili mirathi katika mali ya watoto ambao majina ni yao.
Na hata hao mashehe waliosema kwamba mali zigawanywe, yani sheria gani ya dini inasema hivyo?
Hakuna. Mimi ningeomba katika swala hili.
Kasema sahihi kabisa, hata ya serikali. Tena bora ya serikali mnaweza kugawana, lakini kwenye sheria ya dini haisemi hivyo. Hao BAKWATA hao Bora serikali mnaweza mkaenda mkagawana mkafanya kwamba haya mahakama inaamua kama ilivyokuwa kwa Silvia na mumewe Sauli. Haya, mwanasheria.
Kuna kipengele kimoja bosi. Hapa kuna kitu kinachozungumzwa mirathi. Mirathi na baada ya kutokea msiba. Wanaomiliki mirathi ya nini? Wangevutana kama mtoto kafa, waangalie stahiki ya baba ni ipi na ya mama ni ipi. Watoto wako hai. Sehemu ambazo ana nafasi kubwa kidini mzazi, haswa kubwa kabisa ni kitendo akiwa ni mdogo, hajawahi kuingiliwa, anataka kuolewa. Na wenye nguvu ni yeye na babu mzaa baba ambao wanaitwa waliju mujnibu, ndio wenye maamuzi kusema wewe ni hivi, tutachukua sisi. Lakini pia baada ya kukaa kuangalia stahiki na maamuzi ya kwa nini aolewe na huyu, kwa kuangalia future yake. Hii issue ya mirathi hatuijadili. Huyu ameshakuwa watu wazima baleghe, wanamiliki mali kama wengineo, lakini pia wanategemewa kurithiwa kwa familia zao zinazokuja mbele. Sio sehemu ya kujadili mirathi katika mali ya watoto ambao majina ni yao.
Na hata hao mashehe waliosema kwamba mali zigawanywe, yani sheria gani ya dini inasema hivyo?
Hakuna. Mimi ningeomba katika swala hili
Kasema sahihi kabisa, hata ya serikali. Tena bora ya serikali mnaweza kugawana, lakini kwenye sheria ya dini haisemi hivyo. Hao BAKWATA hao, bora serikali mnaweza mkaenda mkagawana mkafanya kwamba haya mahakama inaamua kama ilivyokuwa kwa Silvia na mumewe Sauli. Haya, mwanasheria,
kuna kipengele kimoja bosi Salama, moja katika sifa zake ni tabia njema. Kuna hadithi inasema swahu baina auladukum fil atiya, ishini kwa wema na watoto wenu na msiwabague, wana nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu kudai haki zao. Na mtoto moja katika sifa yake ni malezi mema na elimu. Unamdhulumu wakati mdogo, ni malezi gani?
mpe mwanasheria, nyie mmeshatosha. Kama
Cha kushauri hapa, naomba kwanza, baba hapa amesema ana mkataba wa mauziano, mama anasema alinunua akaandika jina la mwanae. Kwa hiyo ninachoshauri ili kuondoa hii sintofahamu, wasubmit hizi nyaraka tuweze kuzipitia na kuangalia uhalali, nani mwenye eneo.
nani mmiliki?
Yes.
Haya, Jumatatu mpokee hizo nyaraka. Hilo moja. La pili, niwaombe sana wazazi wote wilaya ya Ubungo, migogoro kama hii haina afya kwenye ustawi wa jamii yetu na watoto zetu. Sasa katika hali ya kibinadamu tu, hawa watoto wanne watano wanastahiki kutoka kwenu, na wengine ni wanafunzi wanahitaji malezi ya pamoja. Sasa hivi inawezekana msemezani, lakini kwa ajili ya watoto wenu msemezaneni. Baba, uko tayari? Uko tayari kusemezana na malezi?
Ili pokuwa tu kwamba mwenzangu huwa mara nyingi anakuwa ili tendo la sisi kutengana ameliingiza kwenye uhasama. Sasa mimi huwa mara nyingi
Changamoto ni kwamba
nyumba
nyumba kuuzwa ndio maana anakufanya iwe uhasama. Yaani mawazo yakibadilika kwamba jamani, we mzazi mwenzangu na hawa ni watoto wetu na hii ni mali ya watoto wetu, uhasama unaisha.
hapana. Sasa mmoja anaishi pale ili yeye kujificha nyuma ya kivuli cha watoto kwa ajili ya kumdhulumu mwingine.
Kwa hiyo huyu unataka pia aondoke,
Aondoke, wabaki watoto pale.
wabaki watoto peke yake. Kwa hiyo hutaki hata kumuona pale.
Kwa sababu mimi nilipomwacha ilitakiwa yeye ndo aondoke aende kwao. Asikaachika. Yeye kaachika, inatakiwa aondoke aende kwao.
Haya, kaimu mkurugenzi.
Lakini kwa sababu
Usimamizi wa jamii, huo ni ukatili wa kijinsia. Wale watoto ni wadogo, wana haki ya kusoma na serikali, kwa hiyo hawana mamlaka, hauna mamlaka ya kuwafanya wasisome na wakose makazi waende mtaani. Tuko kwenye operations za kuondoa watoto mtaani, hatuhitaji watoto mtaani. Kwa hiyo baba, naomba watoto wamalize masomo yao kwanza. Na kitu kama uelewi kwa sasa, shule ya msingi ni mpaka kidato cha 4. Na baada ya hapo tunataka amalize kidato cha 6 aende kwenye vyuo vya kati au vyuo vikuu. Kwa hiyo mpaka watakapomaliza chuo kikuu, labda tuje tukusikilize sasa wewe, mgogoro, watoto wamemaliza, wana maisha yao, wamepata kazi zao, sasa nyumba tuifanyie nini? Naomba kuwasilisha.
Na huo ndio msimamo wa serikali.
Ukifanya tofauti na hapa, umekiuka maelekezo ya mkuu wa wilaya na serikali. Kwa sasa watoto ni wadogo, na haya aliyoyasema mama hapa, kaimu mkurugenzi na afisa maendeleo ya jamii ambaye ndiye msimamizi wa jamii. Na si unajua kwamba ukatili wa kijinsia hauruhusiwi? Basi usimgubuzi huyo mama aondoke wakati ana jasho lake pale. Ukisema aondoke akakae sehemu nyingine, sikiliza basi kwanza. Tumekupa sana nafasi. Kwa sasa hivi unaruhusiwa kwenda kuwatizama wanao, unaruhusiwa kwenda kuwajulia hali, ukipata unacho saidia, ukitaka kulala kalale. Mwenzio huyo ana huruma, anaweza kukurumia, kakuhurumia baada ya kura za urais 2005. Mzee wangu wewe ni mtu wapi? Bombi nyumba hii. Mngoni. Nilimsikia mama ba. Sawa. Mimi nawaomba hivi. Njoeni Jumatatu, lakini msimamo ni huu. Sawa eh? Haya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.